Sawa sawa. Sasa unalipi leo?
Sasa lipi leo?
Ndio.
Sasa hivi fikiri mnaona huko Saudi Arabia namna ambavyo vilabu wanavyochukua wachezaji kutoka Ulaya, na mpaka sasa hivi kitakwimu zinaonyesha wachezaji 70 wanacheza kule Saudi Arabia kutoka Ulaya.
Ndio. Mm. Ah, okay. Mm.
Lakini ukiangalia hivyo vilabu, kuna vilabu kama 18 vipo kule katika ligi ya Saudi Arabia, lakini ni vilabu vichache sana ambavyo vina ubavu wa kuchukua wachezaji kutoka Ulaya.
Yeah. Mm.
Yaani wengine wanachukua huko Ulaya, lakini wanaangana type yao pia na hali yake, japokuwa ni mmanga. Utakuta kuna Al Nassr pale ndio wanachukua wachezaji kutoka kubwa kubwa, kuna Al Hilal, kuna Al Ittifaq, kuna Al Ittihad, yani hao Al Shabab, yani ndio wanachukua watu majanti yao kwa ajili ya kunogesha ligi yao.
Eh,
Hao wengine wamejiona wao hawajiwezi, licha ya kwa umangani, mpaka ukisikia maskini wa umangani tofauti ni sana tajiri wa huku. Shamba mzuri, licha hawajiwezi, lakini wameamua kuona haina haja ya kudili. Sasa sisi nataka nije hapa mfano katika ligi yetu. Napata malalamiko sana Pomkai kwa wachezaji wa kigeni.
ndio.
Yaani haya malalamiko mpaka sometime nasema oh, ngoja niyazungumze sasa.
Mm.
Jamani, hii sheria iliyowekwa ya wachezaji 12 wa kigeni sio lazima. Sio lazima.
Sio lazima.
Hii kama uwezo wako unakuruhusu basi fanya.
Mm.
Kama huna uwezo utakuja kufanya watu wachukie nchi yetu, watuharibie mipango yetu, tuonekane kama sisi ni magumashi. Ushafahamu mzuri eh? Kwa sababu hawa watu jua wakisikia mtu jua akisikia anatoka nchini kwake kuja nchi nyingine, huu ni mguu wa kutoka.
Mm. Ndio.
Sisi Waislamu tushaambiwa mguu wa kutoka Mtume kauombea Sheikh. Sasa mtu unajua tena Mtume kashauombea mguu wa kutoka. Na unajua mtu mguu wa kutoka ulivyo eh? Kwamba anataka ni kwamba anapotoka katika familia na kwenda Tanzania, kwamba anapoonekana katoka sehemu kwenda sehemu fulani, improvement ionekane ni kubwa, sio upokee kama kile ambacho ulichokuwa unapokea ulipokuwa katika sababu baki kwenu sasa.
Mm.
Mfano mimi nitoke hapa niende mpaka Misri huko, nachukua ile milioni 2. Sasa mbona baki hapa Wasafi FM tu ndugu yangu? Kuna haja ya kufanya kazi redio ya Misri? Kuna haja gani ya kujisumbua mimi na kimanga hiki, mtihani mtupu kwa kuumiza makoo? Si wewe ni bora, lakini natoka hapa kwenda Misri nifate mpunga mwingi, an improvement.
Mm.
Sasa mtu anapokuja hapa lazima mtapoahidiana dau litakuwa kubwa, kwa sababu huku mmezoea mishahara yenu zingine ni signing fees zenu za milioni 10, atakwambia anataka dola 10,000, milioni 20 hiyo.
Yeah.
Sasa tena sasa hivi milioni 25 mpaka na kitu imefika huko. Atakwambia mshahara wake haya, mshahara wenu ndio hiyo kuanzia 500,000 mpaka milioni. Mtu atakwambia labda anataka dola 1,000, dola 2,000, dola 3,000, mpaka ndio hela ndogo anataka hiyo.
Yeah.
Hiyo milioni 7 hiyo.
Mm.
Je, mnataka msitikie tu mkatuonesha sisi kwamba mnaweza kufanya.
Mm.
Mmepanda mnaweza kufanya. Mtaweza ku maintain hivi vitu? Kwa sababu kuna ile morali ya kwanza ile, oh tumepanda, hiyo kuna ile morali ya kwanza ile.
Yeah.
Matajiri wengi mtaona. Lakini football ilivyo kama kuna tamthilia, ni jambo la muda mrefu.
Mm. Yeah.
Wewe chukua tu kama Mtibwa ilivyopanda mpaka leo. Ina miaka mingapi? Haya, miaka hiyo yote hiyo kama ingekuwa jiwezi wala saizi ingekuwaje?
Mm. Mm.
Na wenyewe hao Mtibwa unaona walijaribu msimu ulioisha kuchukua kutoka Uganda wapi? Mbona msimu huu wamewachekecha?
Yeah.
Anasema watu saidii, sio kama watu saidii. Gharama Sheikh. Watu wachukua dolari, hawachukui shilingi, dolari watu wanataka.
Mm.
Na hawezi kumpa dola 500 yule mtu. Sasa inafika pindi nafuatwa mimi DM.
Mm.
Mchezaji analalamikia wa kigeni kwamba mimi nafika pindi kwamba nasitisha kucheza, yani sitaki tena kucheza kwa sababu moja ya miadi yangu na rais wa hiyo klabu, ahadi yangu ilikuwa kwamba nije hapa anitupiane kiasi fulani hapa kwanza.
Mm.
Mpaka sasa hivi sijapokea.
Mm.
Mimi nimeacha familia yangu, wanangu wamefukuzwa shule. Hebu jifikirie.
We.
Anasema wanaye wamefukuzwa shule sababu hakuna ada. Na unajua Afrika tofauti na zetu Ulaya.
Mm.
Ulaya juu kwa juu unakatwa, hata kama nao walipie lakini utatoa tu hiyo ada. Hapa inabidi upokee kwanza wewe mwenyewe afu ndio akili ikae sawa. Na unajua hata wake zetu akishajua tena unatafuta Tanzania.
Mm.
Yeye hajui kama Tanzania ndio timu kubwa Simba na Yanga au Azam. Ajua zote ziko level moja. Afu anasikia kwamba mfano kama hivi mke wangu wait wait. Maana jua kizungu hawana, unajua kizungu hamna inshallah. Kuna wait tu. Wait wait wait. Mwisho inakuwa Oman.
Maki inakosa weight nyingi ushaenda kwa Oman sasa.
Mm.
Kisa nini? Kung'ang'aniza vitu ambavyo haviwezekani. Vilabu kama hamuwezi hizi nafasi 12 sio lazima, waachieni hao wenyewe. Hao unaona majanta wenyewe sometime full kwenda kupelekwa mahakamani
Mm.
Na sio tu 12 Momo, kama huwezi kuchukua kabisa huko hata mmoja usibebe.
full Acha tusibebe hata mmoja, kwa sababu hao majanti wenyewe unaona majanti unaona wenyewe hizo mahakamani si mchezo, hizo kasi huko.
Jasho linawatoka.
Leo unasikia tu mtu kastopishwa, mara kaendelea kastopishwa.
Ah,
Hali ngumu. Hawa watu wanataka madolari shehe, hata shilingi
Na dola adimu sasa hivi.
Mm.
dolari shehe. Na unajua dola sasa hivi jinsi ilivyokuwa adhimu. Adimu tikani. Au wewe mtu na
Leo umeeleweka.
hadi no doubt.
Umeeleweka vizuri sana.
Sio lazima kulazimisha ubavu ambao huna.
Yeah. Mm.
Dili na weight yako. Weight yako kama kilo 60, beba chuma chako ambacho kitakuweza.
Mm.
Usitaki kubeba chuma kizito ambacho mwili wako huendani nao.
Yeah.
Mtakuja kufa na mtatia doa mpira wetu. Sasa hivi nchi yetu sasa hivi imefunguka, watu nchi yetu wanaipenda, nasema nchi sasa hivi ina pesa, nchi ina motisha, nchi ina ushabiki wa mpira. Na ndio maana tumetoa mpaka Super League. Tukana ushabiki watu ambao wanauona nchi kuwa ime improvement katika masuala ya football.
Mm.
Kumprove mpira sio lazima mpaka mpate kiwango hicho. Hata hizi bashasha bashasha unaziona bashasha bashasha hizi nazo ni improvement pia. Ndio maana hata kwenye World Cup walikuwa Uingereza hawakosekani, hata kama mpira watu wanasema hawajui, kwa sababu watu wanaweza kupanga laki na ndola kina nani madi tuwapite, sababu wanachangia ile bashasha ya World Cup kuonekana kubwa.
Mm.
Walikosekana Euro tu mwaka mmoja tu, Euro ilipwaya mbwa.
Mm.
Mpaka leo wanasema wazungu hatutumii tena upumbavu. Uingereza mpe Andola, mpe nani akapita huko madi tupate hizi bashasha bashasha tu. Damu damu.